Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi, na mimi, na mimi, ni rehemu na mimi. Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, asante mwenye enzi, asante Jehova. Ninaomba tubariki, ninaomba turehemu, ninaomba tutakase kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja, kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Ninaomba rehema na neema yako na Roho Mtakatifu, ninaomba tufundishe, tufunulie na tupate ufunuo katika ujumbe wa neno la Mungu hapa, tupate kuelewa, tupate kufahamu. Baba bariki, Baba takasa kwa utukufu wako. Amina. Nakusalimu sana kwa jina hilo la Yesu lenye nguvu, lenye kuponya, lenye kuwezesha na lenye kutuvusha. Haleluya, shujaa wa Bwana. Karibu tena katika asubuhi nyingine nzuri kabisa, na ujumbe ulioko hapa ni huu: paza sauti ya kuashiria unahitaji msaada wa Yesu Kristo katika taabu ulio nayo, katika shida ulio nayo. Paza sauti yako, paza sauti ya kuashiria kwamba unamhitaji Yesu na uhitaji msaada wa Yesu. Paza sauti yako kuashiria unahitaji msaada wa Yesu. Nianzie na neno la Mungu katika Zaburi ya 77 mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia. Mstari wa pili anasema, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Amen. Bwana Yesu akubariki tena na Roho Mtakatifu akuongoze tena. Hapa tunaangalia jambo moja kwamba tunapokuwa tuna uhitaji tupaze sauti. Biblia inatuonyesha namna ambavyo ilitokea hata wakati uliopita kwa mtu au kwa watu ambao walikuwa wako katika taabu. Anasema, nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia, naye atanisikia. Mungu anasikia, tunapoita anaitika. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo, utayaona mambo makubwa ambayo huwezi kuyajua, mambo makubwa makubwa ambayo utabaki ukishangaa na kumshangilia Mungu. Niite nami nitaitika. Mungu anasema tupaze sauti, tutoe sauti zetu, tumuite. Ni Yeremia 33 mstari wa 3. Lakini katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 Yesu pia anasema ombeni nanyi mtapewa, bisha hodi. Kubisha hodi kuna sauti, kuomba lazima utatoa sauti. Lakini pia anasema tafuta au tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia. Huu ni uhakika, na sasa hivi pia wewe na mimi tuendelee kuwa na uhakika, kwa sababu hili ni neno la Mungu na kwamba linatuhakikishia tuipaze sauti kwa Bwana naye atatusikia. Kuna watu wanapita kwenye changamoto na kuna watu wameridhika na ujinga au na mateso au na uonevu au na utumwa walio nao. Kukaa kimya maanake ni kuridhika. Kutopaza sauti yako kwa taabu iliyokukamata unaonyesha kuridhika. Sikiliza, kama kidole chako kimebanwa kwenye mlango, maana yake lazima utatoa sauti ya kuashiria msaada kwamba umenibana, mkono wangu unaumia. Lakini hata mdudu au niseme mjusi akibanwa, utaona akipiga maktai, maana yake anahitaji kutoka.
Paza sauti kuonyesha unataka kutoka kwenye tatizo. Paza sauti kuonyesha unataka kutoka kwenye tatizo lako. Yesu atasikia. Wanafunzi wa Yesu au watumishi wa Bwana Yesu katika bahari wakati wa kusafiri, walipoingia kwenye shida, walipaza sauti, Bwana tunaangamia, Bwana tunaangamia. Neno la Mungu nasema, nimpazie Mungu sauti yangu naye atanisikia. Naam, nimpazie kwa sababu anasikia. Mungu anasikia. Mungu yuko tayari kusikiliza watoto wake. Mungu yuko tayari kuwasikiliza wenye haki wake. Wewe ni mwenye haki wa Bwana, wewe ni mtenda mema kwa Bwana, Bwana yuko tayari. Wewe ni mdhambi, wewe uliye mdhambi, yuko tayari kusikia sauti yako kwamba unahitaji msaada wa kutoka dhambini. Yesu alikuja kwa wenye dhambi watoke dhambini. Yesu anawatazama wenye dhambi, anatamani wamjilie, wamkimbilie, wafunguliwe kutoka kifungo cha dhambi, watakaswe, wawe safi kutoka kwenye dhambi. Paza sauti kwa Yesu kwamba Bwana Yesu, nina shida, nina taabu, nina kifungo, ninaumia, ninateseka. Paza sauti yako naye atasikia. Anasema siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa, usiku haukulegea. Maana yake ni mtu alikuwa akiendelea na maombi, ananyosha na mikono yake akiomba, akililia kwa Baba, akimlilia Bwana, akimuita Bwana. Usiku aliomba, mchana aliomba. Nimpazie Mungu sauti yako. Anasema usiku hakulegea, aliendelea kuipaza sauti yake, aliendelea kuomba. Maanake inawezekana hata usingizi alikata usingizi, aliacha kwa sababu taabu inayomsumbua, jambo linalomsumbua lilisababisha apaze sauti yake, aendelee kuita, kumuita Bwana aokoae. Mungu wetu tukimuita ni Mungu wa kuokoa. Mungu wetu ni Mungu wa kututoa kwenye njia za mauti, kwenye nguvu za mauti. Ana njia ya kututoa katika mauti. Ita na Bwana atasikia. Anasema usiku kucha nalisumbuka, naliomba, nalimtafuta Bwana. Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana. Katika taabu tumtafute Bwana kwa nguvu zote, tumuite, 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 ataitika. Endelea kuita, endelea kuita. Yesu anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Luka 18 mstari ule wa kwanza, tusikate tamaa, ita bado atasikia. Mstari ule wa tatu anasema nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Mstari wa 8 anasema ulizishika na kope zangu, yaani ni kama kwamba vile kuzuiwa, lakini akasema aliendelea kuipaza sauti. Anahitaji msaada, hakuhitaji kufarijiwa kwanza, anahitaji msaada, anahitaji kutoka kwenye taabu. Maanisha, dhihirisha unataka kutoka kwenye taabu. Unateswa na nini? Unaumizwa na nini? Yesu anahitaji kuona unaonyesha una kiu ya kutoka, una haja kweli ya kutoka kwenye hilo tatizo, kwenye hiyo dhambi, kwenye huo ugonjwa, kwenye hicho kifungo, kwenye huo masikini, kwenye hiyo hali ambayo hujapendezwa nayo. Paza sauti yako, ita kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana na litukuzwe sana. Haleluya. Angalia Isaya sura ile ya 54. Isaya 54 mstari ule wa kwanza. Isaya 54 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Isaya 54:1, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu. Naam, watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana, asema Bwana. Paza sauti yako uliyetasa. Kuna utasa wa kiroho, kuna utasa wa kimwili, kwamba mtu hajapata watoto. Sasa utasa haumuhusu tu mwanamke, unahusu wote, kwa sababu kama ni mtu na mke wake hawajapata watoto, maanake wote wanahesabika kwamba wako kwenye taabu. Mwanaume paza sauti, mwanamke paza sauti, mlilie Bwana, muite Bwana kwamba tuna uhitaji Baba, tunatamani kuongezeka. Na umesema tuzae na kuongezeka, umesema tuzae na kuongezeka. Ninatamani kuongezeka, tunatamani kuongezeka. Paza sauti yako kwa Bwana. Ana alimlilia Bwana akapata watoto wengi, alikuwa ana kabisa Mungu Akamjibu, akamsaidia, akamtendea. Paza sauti yako, ita, imba wewe uliye tasa, una utasa wa kiroho kwamba uzai matunda ya Bwana, kwa sababu Yohana 15 Yesu katika mistari ile pale anasema yeye ndiye aliyetuchagua akatuweka. Angalia mstari wa 16 na kuendelea, anasema ametuchagua, ametuweka ili tuzae matunda na matunda yetu yapate kukaa. Kwa hiyo kama uzai, paza sauti, natamani kuzaa, natamani matokeo mazuri ya kiroho, natamani kuona kuna jambo linafanyika, kuna jambo linaendelea kwenye maisha yangu. Mwite Bwana kwamba Bwana, ninaona taabu, sioni kuzaa, sioni kufanikiwa, sioni kuchanua kiroho, sioni kuongezeka kiimani, kuna shida naiona, natamani kutoka nilipo. Ita na Bwana anasikiliza. Sikio lake si zito hata lisisikie. Anasema katika Isaya, sikio lake si zito hata lisisikie. Yeye atasikia. Yeye ni mwaminifu na mwema, ambaye aweza kabisa kusikia tunapomuita, aweza kabisa kusikia tunapomlilia. Anasema imba wewe uliye tasa, wewe ambaye una shida, una taabu, imba, imba, ita na kuita, uite, kwa sababu anaweza. Isaya 59 ndipo anaposema kwamba sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Isaya 51, Isaya 59:1, Isaya 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Shida ni kwamba tumenyamaza au tumekaa katika maovu, na hapo Mungu anahitaji tuache kimoja, tusimame na kimoja, tuachane na uovu, tukubali kumuita, kwamba tuonyeshe tunataka kuacha dhambi, tunataka kuacha mabaya, tunataka mema, tunataka kuzaa mema, tunataka tumzalie matunda, tunataka tumfanyie kazi yake. Onyesha, dhihirisha, onekana kwamba kweli unataka kutoka, kwamba umebanwa, kuna jambo limekubana. Mwite Bwana, ita kwa Bwana, sema kwa Bwana, ongea kwa Bwana, mtafute, mtafute. Anasema nitafuteni napatikana. Mtafute mchana, mtafute usiku. Saa ingine kata usingizi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia, kaa hata hapo nje, omba panapowezekana, kaomba. Ukiweza kwenda kujifungia mahali siku moja, siku mbili au siku tatu, nenda kajifungie. Paza sauti yako kwa Bwana, muite Bwana, atakusaidia. Onyesha unatamani kutoka, unahitaji kutoka, unahitaji msaada wa Bwana. Mathayo 20 na mstari ule wa Mathayo 20, 29 hadi 34. Tuione tena Mathayo, katika Mathayo mtakatifu sura ile ya 20 mstari wa 29 mpaka ule wa 34. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 20:29, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Wakamfuata. Vipofu waliokuwa vipofu, waliokuwa na taabu, shida ya macho yao hayaoni, walikuwa wana tatizo ambalo limewabana na walitamani kutoka kwenye tatizo. Sasa wanamuita Yesu, wanahitaji msaada wa Yesu. Alafu makutano au watu wengine wakawazuilia, wanawanyamazisha, wanaambia acheni, nyamazeni, Bwana anapita, mwenye utukufu na heshima anapita.
Sasa wanashindwa kuelewa huyu mwenye utukufu na heshima amekuja kwa watu wenye taabu, amekuja kwa vipofu wa kiroho, amekuja kwenye vipofu wa macho ya kawaida, amekuja kwa walio wagonjwa, amekuja kwa wenye dhambi, amekuja, alikuja na yupo kwa ajili yao. Watoke kwenye vipofu, watoke kwenye magonjwa, kwenye vifungo, kwenye dhambi, watoke kwenye mateso. Watu wasiteswe tena, watoke kwenye mateso. Ita Yesu, mwite, paza sauti yako, uwe mwombaji, mwombaji, kwa sababu Bwana atasikia kuita kwako. Yeye sikio lake si zito, sikio lake lipo tayari kusikia. Cha msingi uwe mtu mwenye haki, cha msingi uonyeshe kwamba una unyenyekevu na kweli unamhitaji Bwana, unamhitaji Bwana, unamhitaji yeye, yuko tayari. Anasema wakapaza sauti, turehemu Bwana, tuokoe, tuponye. Alafu hawa wengine wanawazuia. Sasa kama kuna watu wanakupinga, kama kuna watu wanakuzuia, chochote kinachoshindana kuzuia, usipaze sauti yako kwa Yesu, kwamba usipaze sauti kwa Yesu, kwamba usimuite Yesu. Hakikisha hunyamazi, usinyamazishwe. Hakikisha unapaza sauti, hakikisha unaitoa sauti yako, hakikisha unamuita Bwana, hakikisha unamlilia Bwana, hakikisha unamuomba. Onyesha, dhihirisha, weka bidii, weka bidii kwamba unataka kutoka hapo ulipokwama, na Mungu yuko tayari kusaidia. Mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa, ni mrefu na nguvu ya kuokoa. Mwite naye anaitika, mwite naye anaitika. Usikubali kuzuiwa, usikubali kuzuiwa. Paza sauti yako, paza sauti yako, usiridhike. Wengine wameridhika na ujinga, wameridhika na utumwa mbaya, wameridhika, wamenyamaza. Na watu wamesharidhika, wanasema basi. Usiridhike, usinyamaze, usitulie. Onyesha kwamba unataka kutoka hapo, unataka kwenda mbele, unataka kusogea hatua nyingine. Mwite Jehova, mwite Bwana Yesu. Wakapaza sauti, uturehemu Bwana, turehemu Bwana, tuhurumie Bwana. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakasema, Bwana, tunataka tupate kufumbuliwa macho yetu, tunataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia. Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa huruma, tena ni wa rehema. Atasikia, anawasikia hata sasa wanaoita, wanaoomba, wanaomlilia katika roho na kweli, anawasikia. Yesu akawahurumia. Hata wewe sasa ni zamu yako kuhurumiwa. Hata wewe ukakumbuke sasa kwamba yuko tayari kukuhurumia katika teso ulilo nalo, katika misiba ulio nayo, katika vita ulio nayo, katika majaribu unayopitia, katika vikwazo vilivyowekwa vinavyoendelea. Yeye ni wa huruma, atakuhurumia. Dhambi inayokutesa, uovu unaokutesa, Yesu ni wa huruma, atakuondolea uovu, atakuondolea mateso. Mwamini. Haleluya! Shujaa wa Bwana Yesu, mwite naye anaitika, mwombe anajibu, anajibu maombi, anajibu. Nimpazie Mungu sauti yangu, naye atanisikia. Usiku kucha pendo tu watu hao wakaonyesha waliomba, aliomba na Bwana akasikia. Usikubali kunyamazishwa, usikubali, usikubali. Kule kwenye Zaburi ya 77 tuliyosoma, anasema kope zangu kama zilitaka kuzuiliwa, usingizi umemlemea, lakini bado hakukubali kuzuiwa na usingizi. Paza sauti, usizuiliwe na mtu. Paza sauti, onyesha unataka kutoka popote ulipo, popote, popote kwenye maisha ya mwanadamu, popote kwenye jamii ya mwanadamu ulipo mpendwa, paza sauti, wala usizuiwe. Paza sauti kwamba nina tatizo, kuna shida hapa nataka kutoka, au tunataka kutoka hapa tulipo, tunaumia, tunateseka, Bwana tunataka kutoka. Ita, ita. Na wakati mwingine usimlalamikie mtu, wewe mwite Bwana ashughulike na huyo mtu anayekutesa. Mpambanishe, mkutanishe na Bwana Yesu. Mwambie huyu ni saizi yako Bwana, mimi siwezi kulipa kisasi, mimi siwezi kufanya lolote, wewe mwenyewe simama. Yesu simama, shughulika na hili. Na mahali pengine ukiona unaweza kufanya kitu, basi fanya ambacho unasikia amani ya Kristo inakuruhusu kufanya, Ili utoke kwenye shida. Paza sauti yako, pazie Bwana sauti yako, mwite naye anaitika, naye anaitika. Wewe uliye tasa, usiyezaa, paza, paza. Wewe ambaye una utasa, una jambo unataka lizaliwe lakini halijazaliwa, una jambo linatakiwa kuzaliwa kwako na bado halijatokea, usitulie, usiridhike, endelea kuita, endelea kuomba, endelea kusoma Biblia, endelea kulitafuta neno la Mungu, endelea kuitafuta sauti ya Bwana, endelea kutafuta uso wa Bwana. Uamkapo ushibishwe na uso wa Bwana, ushibishwe na sura yake. Jambo gani limekubana? Je, umeonesha nia na juhudi za kutaka msaada ili utoke? Piga kelele kwa Bwana, ita kwa Bwana, onyesha kwamba una uhitaji wa kutoka hapo ambapo umezongwa zongwa, unasumbuka, unateseka. Na Bwana Yesu hapa imetuambia, Bwana Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Ukishaponywa mfuate Bwana Yesu, mtumikie Bwana Yesu. Hata sasa katika taabu yako mtumikie Bwana wa mabwana, Mfalme Yesu, mtumikie, fuate, mfuate. Usiponywe alafu ukaridhika, alafu sasa ukatulia, ukafanya mambo yako tu, ukajistarehesha. Ukibarikiwa, ukiponywa, ukiokolewa, mtumikie kwa nguvu zote aliyekuponya Bwana Yesu Kristo. Fuate, yeye ni wa huruma. Bwana akurehemu, Bwana akurehemu. Nyosha mkono wako mbele za Bwana. E Bwana uturehemu, e Bwana uturehemu, e Bwana uturehemu. E Mungu mrehemu mtu huyu. Alichoka, alikata tamaa, akawaza mawazo mabaya, akakataa kuomba, akanyamaza. Naomba sasa umhurumie na ajazwe kiu ya kupaza sauti tena, akupazie sauti wewe, akutukuze wewe Bwana. Naomba uponyaji, naomba uponyaji wa nafsi ambayo ina machozi, ambayo ina kelele, na kelele zake si kwako Bwana. Ananung'unika, analalamika. Msamee Bwana, tusamee tuliponung'unika, tusamee tulipolialia na kunung'unika na kupaza sauti kwa wanadamu. Haitupasi kuwapazia wanadamu sauti, ila kukupazia wewe sauti. Wewe ndio mwenye kujibu, wewe ndio mwenye kuokoa, wewe ndio mwenye kugeuza na kuondoa msiba na mateso na vifungo. E Bwana, naomba rehema zako kwa ajili yetu, kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji. Mrehemu e Bwana, mrehemu. Sasa shida yake ikaondoke, kifungo chake kikaondoke, taabu yake ikaondoke, ule upofu wa kiroho ukaondoke, ule upofu uliokamata macho ya mwili ukaondoke, ule upofu, lile tatizo e Bwana, ule utasa wa kiroho ukaondoke katika jina la Yesu. Ule utasa ukaondolewe, kule kutokuzaa kukaondoshwe. E Bwana, twakuita, twakuomba Bwana, uwasikie wako wanaoteseka, wako ambao wameomba muda mrefu. Baba uwarejee, Baba uwatie nguvu, wasije wakachoka wakaacha, shetani asije akajipatia kufurahi. Oh, waonevu na watesi wasifurahi kwa lolote, bali watoto wako wanaokuita, wanaokuamini wakashangilie, wakaone kutoka, wakaone kufaulu, wakaone kuinuliwa. Baba uturehemu. Yesu warehemu walioko mahospitalini, walioko majumbani, wagonjwa, vijana walio katika huzuni na taabu. Bwana uwarehemu, Bwana uwarehemu, Bwana uwahurumie, Bwana ukatakase na kuokoa. Wewe ni mponyaji mfalme, umejaa huruma, umejaa rehema, umejaa fadhili. Wewe ni wa huruma. Yesu, asante kwamba unajaa huruma. Yesu, asante kwamba umejaa huruma. Naomba huruma zako zikawafikirie watu wako, zikawaendee watu wako, wakajazwe watu wako. Huruma zako Bwana, fadhili zako Bwana, rehema zako Bwana, neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako. Ninaomba rehema zako juu ya watu wako, ninaomba fadhili zako juu ya watu wako, waponywe e Bwana, wakaokolewe e Bwana, katika jina la Yesu. Lilo teso linalokutesa nalipiga kwa jina la Bwana Yesu, liachie nafsi yako, liachie moyo wako, liachie nyumba yako, liachie ndoa yako, liachie biashara yako, liachie ofisi yako, kazi yako, liachie nyota yako, kibali chako kiachiliwe kwa jina la Yesu. Mwili wako uachiliwe. Hiyo roho ya dhambi na nguvu ya dhambi na ipiga ivunjike, iachie. Hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya mateso na uovu na ivunjike sasa kwa jina la Bwana. Bwana Yesu, kwa jina lako naomba uponyaji juu ya mtu huyu, ugonjwa uliomkamata na ukemea majini, mapepo, toka, vunjika, haribika, achia nafsi yake haraka katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu za adui ziachie maisha yako, nguvu za giza ziachie maisha yako katika jina la Yesu. Teso lililo juu yako liondolewe. Bwana ni mponyaji, Yesu ni mponyaji, Yesu anaokoa, Yesu anainua kwa uweza wa nguvu zake. Akupe kushangilia sasa, akupe kuipaza sauti ya furaha, paza sauti ya furaha, paza sauti ya furaha. Endelea kumuita Bwana. Asante Baba kwa ajili ya watu wako wanaokuita. E Bwana, asante kwamba Yesu umejaa huruma na hutaacha teso likakaa kwetu. Asante Yesu kwamba una huruma. Asante Yesu kwamba uliwahurumia, hata sasa unahurumia, hata sasa unaponya, hata sasa unafufua, hata sasa unaokoa, hata sasa unabariki, hata sasa unawezesha, hata sasa ni mwema Bwana. Ninaomba waangalie watu wako katika huzuni zao, katika machozi na hali ya kunyong'onyea. Yesu kawatoe wakasimame imara kwa furaha, walitukuze jina lako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwamba yanatendeka sasa, yanawezekana sasa. Na vunja nira iliyokaa shingoni mwake, moyoni mwake, hiyo nira ya utumwa, hiyo nira ya dhambi, hiyo nira ya mateso na magonjwa, vunjika, vunjika, achia watu wa Mungu popote, hospitalini, nyumbani, popote, magomvi, mafarakano kwenye boma, kwenye ndoa, vunjika, toka, achia kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa huruma zako. Asante Yesu kwa huruma zako. Hurumia watu wako, hurumia vijana, hurumia wazee, hurumia Tanzania, hurumia. Fanya la nguvu litakalojulisha watu wao kwamba yuko Mungu, wala si machifu, wala sio miungu, wala sio mashetani, wala uganga. O Mungu, na idhihirike sauti ya Tanzania imepazwa Bwana. Pokea sauti ya Watanzania. E Mungu, ulipaye kisasi, simama mwenyewe kafanye jambo, wajue uko Mungu wa kweli Tanzania. O Bwana, tusikie, maana wengi wanateswa na kuumizwa katika taifa hili. Naomba ukaponye Bwana waliokimbilia miungu. E Mungu, ikajulikane Tanzania sio ya miungu, Tanzania ni ya Mungu mkuu mtakatifu. Dhihirisha Bwana, funua Bwana, ikajulikane tunaye Mungu mkuu na Mwokozi kwa taifa hili, kwenye ndoa zetu, kwa watoto, kwenye malango, kwenye huduma, kwenye kanisa lako Bwana, na ijulikane. Pokea Baba sauti za watu wako ambazo wanazipaza usiku na mchana, asubuhi na jioni. Pokea kwa utukufu wako na katende jambo liwe kwa utukufu wako. Simama mwenyewe Mungu wetu, na utukufu ni wako, kwa damu ya Yesu. Wezesha, fanya Bwana ambalo watu watasema hakika yuko Mungu Tanzania, yuko Mungu Mwokozi Yesu Tanzania, ambaye amesikia, ameitika, amefanya jambo. Oh, wenye jeuri, jeuri na kiburi kikazimike kabisa na kuondoka, na kusudi la Bwana likatawale kwa taifa letu na kwa kanisa na kwa maisha yetu, kwa wana wa Mungu, kwa jina lako Yesu. Asante Baba, maana imekuwa kwa utukufu wako. Amen, amen, amen. Bwana akubariki. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wako. Bwana Yesu, naomba bariki sadaka za watu wako wanaoziachilia pia. Bariki sadaka zao, wazidishie, waongeze wanapotoa. Endelea kuwafunika damuni mwako, wajalie neema na nguvu, waongezee, wazidishie. Ibarikiwe sadaka yako, barikiwe nyumba yako, ujana wako, biashara yako iliyo njema, ibarikiwe kazi yako, mashamba na mifugo. Bwana akuzidisha, kuongeze. Sema amina kwa Yesu. Pokea na namba ambayo unaweza ukaitumia kwa jambo lolote jema unaotaka kulifanya, maombi, sadaka, basi pokea namba sasa ambayo nitakupa. Na pia nikuombe ukumbuke kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Kumbuka subscribe, jina ni Elimlinzi Mbise. Subscribe uendelee kupata huduma hiyo mara zote na wakati wote. Kumbuka kutuombea, safari yetu ya kwenda vijijini bado inaendelea, imekaribia. Tunahitaji maombi yako, tunahitaji ushiriki wako kwa kila jambo. Huduma hii ni gharama kubwa kubwa kubwa. Kumbuka kumsafirisha mtu mmoja tu ni hela nyingi sana. Kwa hiyo karibu sana, tunahitaji uwepo wako. Namba unaweza kutumia ni 0787 62 75 91. Nairudia tena ni 0787 62 75 91 ni Airtel, na Vodacom ni 0762 282 439. Jina ni Elimlinzi Mbise. Nirudie tena ni 0762 282 439. Baraka za Bwana ziwe nawe.
Karibu, karibu tena na tena. Yesu akupenda. Amen.